Kwa hiyo Simba tuna jezi nzuri sana. Kwa bahati mbaya bado sijaipata, lakini ile nyeupe naenda kuchukua. Sanda nyeupe ile niivae mapema. Tunatamba na sanda yetu mahala popote pale, tunaingia na sanda yetu.
Haya. Kwa jina naitwa Mr. Kapelo. Mwenyeji wa Tegeta hapa hapa, na hapa hapa ulipo ndo kijiweni kwa Kapelo. Ukisikia kijiweni kwa Kapelo kwenye kahawa ndo hapa. Sawa. Kuhusu jezi. Jezi mimi nampongeza Sanda. Maana watu wajui Sanda ile Lendi ni AKA. Umeelewa? Hiyo anaitwa Sanda Omari. Umeelewa? Sasa watu hao ambao akili zao nazo ndo kama zile vichwa vya panzi, wao wanagangana na hicho. Umeelewa? Mtu jina lake yeye ameandika jina lake halisi Sanda. Sasa wenyewe wanageuza upande mwingine kwamba Sanda kitu kingine, na ni sahihi. Maka anakogeuza ndio akaenda yeye. Hakuna sehemu hataenda. Kwa hiyo hilo ni jina lake halisi, ila watu wakae wakajua neno Sanda ni jina lake. Ile Lendi ni AK yake aliweka katika falsafa za biashara tu. Umeelewa? Sasa hivi ameamua atoe kulingana na biashara zinavyokwenda, lazima uandike kitu ambacho kiko sahihi. Hiyo ni vitu vya kawaida.
Kwa majina naitwa Engineer Samuel Sanga, ni designer wa majengo marefu hapa mjini, ni mkazi wa Tegeta, ni shabiki wa Simba. Nimeipenda rangi nyekundu. Rangi nyekundu nimeipenda, imekubali vizuri zaidi. Ukija kwenye hichi kipengele kwa neno jina la mdhamini lililokuwa katikati hapa lililoandika neno Sanda, ni hivi, wanaolalamikia neno Sanda sio wana Simba, ni wa upande wa pili ambao kazi yao wao ni kupaka matope kila kinachoandaliwa na Simba. Yaani wenye kazi ya kupaka matope ni kitu kizuri chochote cha Simba, wao wanakigeuza kionekane ni kibaya, na ndio iko hivyo. Yaani ndani ya nchi hii, kwa upande wa pili, Simba hajawahi kufanya jambo zuri wao likafanikiwa. Na
Kwa majina mimi naitwa Babu wa Shamba au Kitoko Siboi, nikiwa kijiweni Tegeta hapa kwenye kijiwe cha kahawa. Wanaendelea kuanikiza wakisema kwamba bado wamo ndani ya Simba Day. Maana yake sio chini ya almost wiki mbili wapo wao jamaa mitaani humu wakiwa wanatangaza ubaya ubwela.
Mimi majina yangu bwana, naitwa Kazembe Jafari Hemedi Ali Hama Makwajira Ngembya. Jina letu la utani la ukoo wetu tunaitwa Ligoroka, yani limesimama. Tamasha la Simba Day hakuna kiumbe asiyelijua. Nzi, mbu, nyenyele, mende chooni wanajua kwamba kuna Simba Day. Hakuna tamasha lingine linalojulikana katika hawa watu ambao wanajihusisha na masuala ya mpira. Tunakuja kwenye jezi. Mimi binafsi sijategemea kama Simba watakuja kutengeneza jezi nzuri miaka ya hivi karibuni. Mimi tegemea miaka ya mbele sana. Tayari minong'ono ishaanza. Oh, mbunifu yule alikuwa anabuni sijui jezi ya Manchester United ndo kahusika kubuni jezi ya Simba, sijui mbunifu wa jezi ya Real Madrid ndio huyo wamemtumia. Hapana, wabunifu sisi tunao. Kwa sababu kwanza ushahidi uko wazi, tunaigwa kwa kila kitu. Kwa hiyo sisi wabunifu tunao, walikuwa wako kimya kidogo, tuliumba, sasa tunarudi. Tumebuni jezi nzuri. Haya maneno maneno kuhusu Sanda, mimi kwanza yananifurahisha, ndio yanazidi kukuza brandi ya Sandaland. Wanavyokuwa na akili mbovu wenyewe wanafikiria kwamba watatukera kuitaja Sanda, kumbe ndio wanazidi kutufurahisha kwa sababu yule mwamba wa Kiha ndio anazidi kukua. Kila sehemu anatajwa Sanda, Sanda, Sanda. Wao hawajui hilo, ni washamba wapuuzi fulani, hawajui kwamba unavyokuwa unamtaja mtu kwa mabaya watu wanampekua. Wewe nia yako mbaya kwamba jezi ya Simba ina neno Sanda, watu ndio wanaitafuta, wanakwenda wananunua. Mpaka dakika hizi mauzo yashaanza kumkera mpaka msambazaji mwenyewe anajilaumu kwa nini kaleta chache. Kwa hiyo Simba tuna jezi nzuri sana. Kwa bahati mbaya bado sijaipata, lakini ile nyeupe naenda kuchukua. Sanda nyeupe ile niivae mapema. Tunatamba na sanda yetu mahala popote pale, tunaingia na sanda yetu, na wenyewe watakoma mwaka huu. Mimi sina neno lingine, nimemaliza.
Asante sana.
Asante mtangazaji, mimi naitwa Kevin Eli, natokea tawi la Yanga Unbeaten. Simba mimi naifananisha na klabu ya Arsenal, yani kwa kitu wanachofanya. Arsenal miaka yote toka 2004 imekuwa imekosa mataji manne kwa sababu ya project kama hizi. Unategemea vijana wengi wadogo kuwa. Nilitoa mfano mwanzo, kijana mdogo ni ngumu sana kukupa wewe ubingwa. Fuatilia Simba ya miaka 4 ilikuwa na wakongwe, alikuwepo Emmanuel Okwi, alikuwepo Meddie Kagere, alikuwepo na John Bocco. Hawa ni watu ambao wamekomaa kimpira, sijui umenielewa, wanaweza na Clatous Chota Chama, sijui unanielewa, wanaweza kuamua mechi. Ukitaja mafanikio ya wachezaji hao ndo tunaona sasa kizazi hicho baada ya kutoka Simba ina struggle, sijui unanielewa. Kwa hiyo Simba inatakiwa kwanza ilete project ya muda mfupi huku ikichanganya na project ya muda mrefu. Mfano
Ni Damian Malibiche, ni mshabiki wa timu ya Young African. Nitazungumzia matamasha mawili, tamasha la Simba na tamasha la Yanga. Kiukweli tukizungumzia swala la matamasha, Simba ni waanzilishi wa matamasha Tanzania. Kwa hiyo matamasha yao yanafana, na Waswahili wanasema maendeleo huwa hayana chama. Kwa hiyo Yanga Africa aliiga tamasha la Simba, naye akaenda kuanzisha wiki ya mwananchi baada ya kuona matamasha yana nini, yanafana. Kwa hiyo tukizungumzia Simba Sports Club kwa msimu ambao unaenda kuanza mwezi wa 8 mwaka huu, Simba wamesajili wachezaji wengi vijana. Kusajili wachezaji wengi vijana inamaanisha kwamba wanaweza kwenda kufanya vizuri ama wasifanye vizuri, kwa sababu usajili ni kamari. Unaweza ukasajili wachezaji wengi lakini kufanya vizuri hiyo ni kitu kingine. Kwa hiyo mimi ninavyoona, kama timu itakliki kwa wakati, wanaweza wakafanya vizuri katika msimu huu wa 24 25. Vile vile tukienda kwa Young Africa, na wenyewe wanatarajia kufanya wiki ya mwananchi tarehe 4 ya mwezi wa 8, ambao baada ya Simba Jumamosi wao ni Jumapili ya tarehe 4 mwezi wa 8. Na wenyewe wamesajili wachezaji wengi, wamesajili wachezaji wenye uzoefu kwa ajili ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na Super Cup. Na vile vile kwa sasa hivi kwa Tanzania hii naona baadhi ya timu na zenyewe zinaiga kama Pamba, na wenyewe wana siku yao, Singida Black Star wana siku yao, vile vile bila kuwasahau Mashujaa kutoka mkoani Kigoma na wenyewe wana siku yao. Maana tunasema maendeleo hayana chama. Kwa hiyo na wenyewe wameamua kufanya hivyo vitu kwa ajili ya kuwapa burudani mashabiki wao katika mikoa yao kama Mwanza, Singida pamoja na Kigoma, kwa ajili ya kuwarudishia furaha baada ya kufanya pre-season kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaokuja. Mimi nafikiri ni hayo tu machache ambayo ninayo.